Lakini ndugu yangu hapo umetudharau.
My friend, unajua ni policy ndio nafuata, policy ya hii organization.
Kwani lazima tulipe na till number?
As in, hivyo ndo my boss ametuninua.
Sasa watu wamekasirika hapa, Tumekaa kutoka asubuhi.
Si kupenda kwangu, itabidi tu mmeelewa.
Tula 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 kalia.
Wacha niongee.
Tula kalia.
Kang'eti kakoimech weri kaketebi kong'ete saa 2. Tumekaa hapa kabisa.
My friend, ongeeni lugha ya taifa tafadhali, ndio tuelewe. Hii ni
Sasa iko hivi Moses, huyu jamaa tumetoka kutoa mwili. Sasa tunataka kutoa mwili, tunalipa, wanasema tutoe mwili na till number. Sasa tunalipaje na M-Pesa kutoa mwili?
Hauna pesa?
Tuko na pesa kwa mfuko, tunapea cash tutoe mwili, anasema tulipe na M-Pesa. Sasa tunatoa mwili na M-Pesa kwa mochari.
Nimemexplainia policy ya job ya organization inatoa allow tu, yani to receive pesa na M-Pesa.
Sasa unajua kuna pesa kwa sim card ya marehemu. Kutoa hiyo pesa kwa sim card ya marehemu ndio imetushinda. Si pin number hata bibi yake hajui. Sasa tutafanya aje?
Itabidi mmetafuta mbinu nyingine, alafu hiyo ingine mtaanza kusort baadaye.
Twende tu deposit, twende tu deposit.
Tafadhalini.
Alafu tukuje tutoe mwili na M-Pesa. Sijawahi sikia hiyo. Lakini ni juu Nairobi.